Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, siku chache zilizopita nilizungumza katika njia ya kutoa nasaha juu ya ndugu yetu Firdaus. Nikaeleza kwamba huyu si shekhe na ni mtu ambaye anapaswa kusoma tena aanze mwanzo kabisa, bali kinachoonyesha kwa dhahiri ni tapeli na ni mtu mbabaifu na anayejiweka kwenye makamu ambayo sio yake. Kiukweli nasaha zilizotolewa na watu mbalimbali hazikufua dafu kwa huyu kijana. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wenye heshima ambao wapo pembeni yake wanamtetea. Ni watu ambao hatukutarajia sisi kwamba wanaweza kumtetea mtu kama huyu, lakini wanamtetea, na huenda kama nilivyosema awali, kuna maslahi yanapatikana kwao kutoka kwa huyu kijana, au sijui wamekubaliana kwenye jambo gani mpaka wanafanya haya wanayoyafanya. Ndugu zangu, naomba uniazime sikio leo, nataka kuzungumza mambo machache kuhusu kadhia hii ya kijana huyu anayejiita Sharifu. Nimeona kuna clip moja anazungumza na watu katika kikao cha CCM na akawaambia watu kwamba sisi masharifu tunaona mbali.
Sasa sisi masharifu tuna maono ya kuona mbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin. Sasa sisi masharifu tuna maono ya kuona mbali. Sasa sisi masharifu tuna maono ya kuona mbali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amin.
Kwa hiyo hapa kaithibitisha sifa ya usharifu, kwa maana ule usharifu unaokusudiwa kuwa yeye ni mtu wa heshima mwenye nafasi kubwa mbele ya Allah, ambaye anaona mbali tofauti na watu wengine, bila ya haya, bila ya aibu, bila ya kumwogopa Allah, anaongea hivi. Tunakoelekea kama tutalinyamazia hili, tunakoelekea Uislamu utafanywa ni dini mtaji kama ulivyo Ukristo. Sasa hivi kwenye Ukristo ukitaka kuwa nabii unaweza, mtu yoyote anaweza kuwa nabii, kuwa mtume. Muhimu awe na mtaji tu wa kuliendea hilo, awe na hela za kuweza kujenga kanisa kubwa, aajiri pale baadhi ya wafanyakazi watakaoshughulika kwenye maeneo yale. Basi anaweza akatangaza tu muda wote kwamba tayari kuna uono, Mungu kaniita, nimesikia sauti ya Mungu hivi na hivi. Rasmi anakuwa tena ni mtume au nabii, anaingiza pesa na anawahutubia watu. Huo ndo Ukristo, ni mtaji tu. Yani kuwa nabii kule ni kitu cha kawaida, kuwa pasta ni kitu cha kawaida. Wewe mwenyewe uamue tu, hata leo unaweza ukaamka na pesa zako, basi unawaambia watu Mungu kanambia hivi, Mungu kanisemesha, bila ya hofu. Sasa tunakoelekea kwenye Uislamu, tukiwaachia watu wa namna hii, tutaelekea huko mpaka mwisho. Hii dini itaonekana na wale wasiokuwa Waislamu kama zilivyo dini zao tu. Mimi leo nataka kuzungumza na wale wanaomtetea yeye Sharifu, na nataka kuzungumza naye Sharifu mwenyewe. Kwa upande wa wanaomtetea, ikiwemo mashehe wanaoheshimika, mimi nataka kuuliza swali moja. Hivi wameyaweka wapi maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, anzilu nnasa manazilahum. Hii ni hadithi sahihi. Wawekeni watu katika nafasi zao. Yani mpe mtu daraja au cheo unachompa, heshima unayompa kwa mujibu wa nafasi yake kiuhalisia. Kama ni kiongozi, mpe heshima na cheo cha uongozi wake. Kama ni shekhe, muweke kwenye nafasi yake ya ushekhe, mpe daraja lake la ushekhe. Haya, mimi nauliza, Firdausi, hawa watetezi wake na wafuasi wake wanampa cheo cha ushekhe. Firdausi ni shekhe? Shekhe kwa maana hiyo ya ushekhe tunaojua, kwa sababu neno shaikh katika lugha ya Kiarabu linaweza likawa ni mtu mzima au mheshimiwa.
Sasa sisi tunapozungumzia shekhe hapa tunazungumzia kwamba ni mtu mwenye heshima lakini mwenye taaluma ya dini ya Kiislamu, yani mwenye ilmu ya kitabu na sunna, na anayewaongoza waumini wa kawaida katika mambo mbalimbali. Kwa tafsiri hii nauliza, Firdausi ni shekhe? Watuambie wao watetezi, Firdausi ni shekhe? Kama Firdausi si shekhe, na ndivyo ilivyo, Firdausi si shekhe. Si tu kwamba si shekhe, kuwa hata manake kama leo ataanza mahad, kuanza pale ibtidaia ni shida Firdausi. Manake yule ni mtu ambaye anatakiwa aende madrasa akaanzishwe mwanzo kusomeshwa, atamkishwe kwanza zile herufi. Zile herufi pia hajui manake kutamka, na kusoma Qur'ani hajui hata kidogo. Anasoma Qur'ani makosa, aibu, kufru, manake anapindua maneno, anapindua herufi. Sasa huyu anapaswa kupelekwa madrasa, kwanza asomeshwe zile herufi, hii alif, hii za, hii sad, hii shin, akasomeshwa zile herufi, aanze kusomeshwa tena Qur'ani kidogo kidogo. Hajui chochote, kama nilivyotangulia kusema awali, hata juz'u amma hajui kusoma huyu. Zile sura zenye aya fupi fupi ambazo zina aya nyepesi, watoto mara moja wanaanza kuzifahamu zile, basi yeye pia hawezi kuzisoma. Yani huyu ni hajui kitu, ni sufuri kabisa, sufuri. Sasa kwa nini mnampa nafasi? Nauliza nyinyi mashekhe ambao mnamtetea, kwa nini mnampa cheo ambacho si chake? Na Mtume ameshatwambia sisi tuwaweke watu kwenye nafasi zao. Kwa nini mnampa nafasi ambayo si yake? Hamuoni kwamba huyu mtoto mnamharibu? Sisi tukimnasihi mnasema hamtumii hekima, hamtumii hekima, mnamnasihi kwenye mitandao. Okay, sawa, hatutumii hekima. Nyinyi hekima gani mlioitumia mpaka sasa kumueleza kwamba wewe si shekhe, bali jivue huo ushekhe unaojipa wewe, anza kusoma, anza kusoma mwanzo kabisa Qur'ani ujue na hadithi na akida yako. Nyinyi mnaosema mnatumia hekima, mlishatumia hekima hiyo katika kumweleza huyu mtu anajipa cheo cha ushekhe, na wao wale wanampa cheo cha ushekhe, wanamwita shekhe, na yeye mwenyewe anajiona shekhe. Nimeona ameenda Kenya huko, watu wanambusu mikono, wanamkumbatia. Yani Waislamu sisi jamani, ndo akili gani hizi? Mtu mbumbumbu kabisa, ni mjanja wa mjini tu, kaamua kujitangaza na kutafuta na kupiga wamama hela, basi kujifanya mtabibu, utabibu wenyewe pia haujui. Huyu tapeli, kuanzia tapeli wa maneno, mtu mwenye khiana kabisa huyu, anayejipa vyeo si vyake. Angalau basi angelikuwa anaweza kusoma ile Qurani matini kwa wastani angalau, na akawa anajua angalau tukimpa Safina Tunaja anaweza kuisomesha, angalau tungeliweza kumwita shekhe, anajua kusoma Qurani, angalau anaweza kusomesha japo kitabu kimoja. Huyu mtu hafahamu chochote kwenye dini. Basi vipi mtamwita shekhe? Kwa nyie mnaomtetea nyote, huyu mnamharibu, mnamharibu. Haiwezekani Uislamu uwe katika namna hii bwana, kwamba mtu leo amue tu kujiita shekhe, avae makanzu ya fahari, avae sijui majuba na malemba, tena ndo awe shekhe, aanze kupokelewa, kupewa nafasi misikitini. Yani anapewa mpaka nafasi misikitini, kwenye sehemu mbalimbali, anazungumza kama shekhe, kiongozi wa dini. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha wusida al-amru, wa fi riwaya idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, jambo likiegemezwa kwa asiye kuwa mwenyewe anayestahiki, Mtume anasema ngojeni saa ya Kiyama. Baadhi ya wanachuoni wanasema hapa maana yake ngojeni saa ya maharibiko, kwa sababu mmeweka jambo mahala si pake, mmeliegemeza jambo mahala si pake. Si shekhe mtu mkamwita shekhe, subirini upotoshaji hapo. Ni sawa sawa mtu si fundi ukampa kazi ya fundi, si atajenga kitu kibovu, atajenga sivyo. Nasaha zangu jamani, tuacheni ubabaifu. Hii ni dini ya Allah, haitaki kuchezewa. Umeamua kuwa mganga, kutapeli wanawake, basi tangaza tu kuwa kama hao wengine, sio akina Manyaunyau akina nani, basi tukujue, lakini usijivike joho la ushehe. Hajui kusoma Qur'ani hata kidogo, Hajui hata hiyo lugha ya Kiarabu. Kuna maneno hujaribu kuwaigaiga mashehe wengine na yeye ayaseme, pia ni mtihani. Kuna wakati nimemsikia anasema almauti haqi fatafarraqu alasbab, yani
Haya ndiyo mauti. Fasahaba kusema, anasema almauti haqi tatafarraku min alasbab, almauti haqi tatafarraku min alasbab, almauti haqi tatafarraku min alasbab. Kufa ni haki, ila tunatofautiana kama kwa sababu.
wallahi mtihani. Alichokisema katika lugha ya Kiarabu na alichokitafsiri, wallahi mtihani. Almauti haqi, ndo Kiarabu gani hiki? Sijui alikusudia kusema almautu haqu wal asbabu yakhtalifu, huenda labda alikusudia kusema hivyo. Yani hajui chochote, hajui chochote huyu mtu. Halafu watu wanakaa wanamtetea, o shehe, wanapangwa wanawake huko, yanapangwa majitu ya ovyo ovyo, sijui masanii, sijui majitu gani, sijui maimba utenzi, sijui nani. Tena ndo haja wamtetee Sharifu kwamba ni shekhe. Jamani, tumuogope Allah. Nasaha zangu kwa huyu Firdaus anayejiita Sharifu, nasaha zangu kwako Firdaus, muogope Allah. Hilo ndo la kwanza, muogope Allah, jishushe, hujachelewa, jifunze dini yako. Hata kama utasoma siri siri haya, lakini ushehe jitoe, huna ushehe hata kidogo. Njaa watu inawapelekesha sana, mtihani wallahi. Allah tupe salama, lakini si kwa sababu ya njaa, kwa sababu masikini wapo wengi sana ambao wengine wanalala njaa, lakini hafikii kwenda kumtapeli mtu, kumdanganya mtu, kufanya ubabaishaji, bali ni tabia tu ya mtu kutokuridhika. Allah tusaidie.